Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi, amwalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Licha ya kuwa na kijibaridi, Bwana ni mwema. Daudi anasema kwamba mtukuze Bwana kila wakati, maana fadhili zake zinadumu milele na yeye ni mwema. Katika kila hali tunamrudishia Bwana shukrani. Unajua, mara nyingi tunapenda kuangazia mabaya. Mara nyingi tunapenda kuangalia ile kitu ambacho hakifai. Na hii pia iko katika mambo ya kidini. Ukiangalia mahubiri, utapata watu wanaongea kuhusu Mungu hataki hii, Mungu hapendi hii, Mungu anachukizwa na hii. Lakini hakuna siku tunasema Mungu anapenda hii, Yesu anapenda hii. Hata kwa mambo ya ndoa utapata mzee anasema ama mke anasema, mme wangu apendagi hii, mme wangu apendagi hii. Na pia mwanamume akichapa mke wake anamwambia, wewe nilikukataza, sipendi hii, sipendi hii. Lakini tunakosa kuangalia zile vitu ambavyo tunapenda. Sijui wangapi wameuliza wapendwa wao, unapenda nini? Unapenda chakula kipi? Unapenda nini? Sijui mara ya mwisho uliuliza mtu na unapenda nini? Mara nyingi tunaangaliaga tu vitu ambavyo hatupendi. Sipendi ule mtu, sipendi rangi yake, sipendi kabila lake. Lakini kabila gani unapenda? Kwa hivyo leo ningependa tuangalie vile vitu ambavyo Yesu anapenda. Vitu ambavyo Yesu hapendi viko vingi. Ukienda katika warsha, uende katika crusade, mtaambiwa zile vitu ambavyo Yesu hapendi. Lakini ni nadra uambiwe vitu ambavyo Yesu anapenda. Kwa hivyo leo ningependa tuangalie mapendezi ya Yesu Kristo. Mapendezi ya Yesu Kristo. Tukiongelea kuhusu mapendezi, ni vitu ambavyo Yesu anapenda, vitu ambavyo vinampa raha, vitu ambavyo vinamfurahisha katika moyo wake. Mapendezi ya Yesu Kristo ni zile vitu ambavyo vinamfurahisha sana, vitu ambavyo vinamridhisha, vitu ambavyo vinampendeza. Kuna vitu vinampendeza Kristo, viko vingi sana, lakini leo ningependa tu nichune kadhaa tuweze kujua vitu ambavyo vinampendeza Yesu. Na ukifanya vitu hivi utakuwa karibu naye. Ukifuatilia hizi vitu atakupenda na atakutendea mema. Mapendezi ya Yesu Kristo. Unajua kuna Yesu wengi, kwa hivyo lazima tujue Yesu Kristo. Kuna Yesu wengi. Sijui watu wa magharibi wanapenda sana kujitokeza kwamba mimi ni Yesu. Tuko na wengi, Yesu, Maria, Yohana Mbatizaji wako pale. Hata kuna mmoja ameibuka juzi anasema mimi ni Yesu, nahitaji ulinzi ya kitaifa, nahitaji mshahara mnono, maana mimi ni Yesu. Kuna pia yule Waislamu Isa bin Miriam ambaye tunaambiwa ni Yesu, lakini ukifanya utafiti si Yesu. Wako na utofauti zaidi ya 100 katika malezi, katika ukoo, katika unabii, katika uwajibikaji, katika wito. Yani ni watu tofauti sana. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie mapendezi ya Yesu Kristo. Tukiongelea mapendezi kwa kimombo ni things or circumstance which gives pleasure or happiness. Things or circumstance which gives pleasure or happiness. Yesu alikuwa 100% binadamu na 100% Mungu. Kwa hivyo kuna zile vitu Yesu akiwa kwa hii mwili alitarajia. Kuna vitu vilimfurahisha, kuna vitu vilimguza moyo, kuna vitu vilichochea furaha yake, vitu ambavyo vinampendeza Kristo. Cha kwanza ni ufunuo. Yesu alipenda sana watu ambao wako na ufunuo, watu ambao wanaelewa mambo kuliko watu wa dunia, watu ambao wako na ufunuo. Yesu alipenda sana yule mtu ambaye anaishi kwa ufunuo, yule mtu ambaye anatekeleza mambo yake kwa ufunuo, yule mtu ambaye anafanya huduma kwa ufunuo. Yesu alipendezwa sana. Ndio maana anasema heri wanaona yale mnayoyaona, heri wanaoona yale mnayoona ninyi. Manabii na wafalme walitamani kuyaona yale mnayoona nyinyi. Manabii na wafalme walitamani kuyaona yale ambayo mnaona leo, kuyasikia lakini hakuyasikia. Luka 10:21 hadi 24. Kwa hivyo kuna kaufunuo ambaye imeachiliwa wakati wetu, lakini hatuifahamu. Kuna ufunuo Mungu ameachilia kwa kizazi chetu, lakini hatuielewi. Kitu ambacho manabii na wafalme walitamani kuyaona, kuyasikia, yale mafumbo, yale unabii. Anatamani sana ukiyajua, ukijua kwamba yeye ni mkombozi wa ulimwengu, ukijua kwamba amekuja ili upate msamaha wa dhambi. Anafurahia sana ukipata hiyo ufunuo, lakini wewe hauelewi. Luka 10:21 hadi 24. Kwa hivyo kuna vitu ambayo ni fiche ambayo nataka ugundue. Ile wakati ambao unagundua, anajawa na furaha. Ndio maana kitabu cha Waebrania 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili anasema zile siku za zama, hapo zamani aliongea na babu zetu kupitia manabii. Hapo zamani aliongea na babu zetu kupitia manabii, lakini siku hizi anasema na mwanawe. Kwa hivyo ufunuo ni kusikia yale ambayo Kristo anazungumza kwa wakati wetu. Ile kitu kiini, anataka kitu ujue, lakini wewe hauelewi lolote. Kwa hivyo wakati ambapo umeelewa, anafurahia sana. Angalia vile Petro alipata ufahamu, alipata ufunuo Yesu ni nani. Alifurahi sana. Yesu anauliza, ukiangalia kitabu cha Mathayo 16:13 hadi 20, Yesu akauliza swali mboga sana kwa mitume, kwa wafuasi, wanafunzi wake. Watu wanasema mimi ni nani? Wakaanza kusema we ni nabii wa kitambo, we ni nani? Akauliza sasa, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro kwa kierere akasema wewe ni Mesia, we ni mwana wa Mungu. Yesu alifurahi sana, akamwambia hujaonyeshwa na binadamu, damu na nyama haiwezi kukwambia haya, lakini umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Na kwa ajili ya furaha Yesu alichochea akatamka baraka, akamwambia Petero, wewe sasa najenga kanisa, wewe sasa ni jiwe ambao najenga kanisa, na malango ya kuzimu hataweza kuyashinda. Maana huyu jamaa alipata ufahamu, alipata ufunuo ya Yesu ni nani. Kuna watu bado wako pale kwa reli, wajapata ufunuo Yesu ni nani, wajapata ufunuo Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini tunapata Petro alipata ufunuo. Kwa hivyo Yesu anafurahia ukipata ufunuo, yeye ni mwana wa Mungu na yeye ni Mungu. Hiyo ufunuo wengine bado wajaelewa. Kwa hivyo wakati ambapo umempata, wakati unakiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anafurahia. Ya pili, Yesu saa zingine unafikiria tukijenga madhabahu makubwa, tumtolee, tutoe dhabihu kubwa, tunafurahisha Yesu. Hiyo unafurahisha mchungaji.
Maana Yesu ni mchungaji anakula. Hiyo fungu lako la 10 ni mchungaji, wengine wanacheza gofu, wengine wanaenda ugaibuni, wengine wanaenda starehe. Furaha ya Yesu ni mambo ambayo si ile unadhani. Furaha ya Yesu si ati umejaza uga, ati sasa nimejaza Kasarani, nimejaza Uhuru Park, nimejaza Nyayo, sasa najihisi mimi ni mkuu, nimeenda mataifa. Unajihisi hey, mimi nafanya miujiza, mimi ni hatari sana, mimi ni commander one, mimi ni major general. Niligundua ati mimi nafanya miujiza, unafikiria kwamba hiyo inafurahisha Yesu. Ati inampendeza. Mitume Yesu akatuma wafuasi wake 72, nendeni mkafanye huduma. Wale watu wakakuja na msisimuko, oh, mapepo wanatuogopa, mapepo wanatuogopa. Yesu akatazama watu akawaambia, mko na kichaa, mnafurahia nini? Mapepo wanaogopa juu akamiujiza kidogo. Mapepo wanafanya miujiza. Wakati wa Farao, Musa anafanya, manabii wa Farao wanafanya, anafanya hii, wanafanya. Shetani ni mfanyi miujiza. Kwa hivyo hiyo haimfurahishi ati juu umefanya miujiza. Yesu akamwambia, la, msifurahi juu mapepo wanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Unaweza kuwa unafurahia, lakini vile Paulo anasema kitabu cha Korintho wa kwanza 9 kuanzia pale 27, anasema kwamba kimbia mwendo kwa hali ambayo utabanduliwa. Kuna watu wako na kanisa kubwa, lakini jina yao haiko katika kitabu cha uzima. Kuna watu wako na wadhifa, kuna watu tunaita askofu, kuna watu tunaita papa. Unajua pia hao mapapa, kuna wale ambao waliinuka pale kupitia ongo. Hizo documentary ziko, si kila papa alipitia kwa wito wa Mungu. Kuna watu jina yao itakosa katika kitabu cha uzima. Ndio maana hakikisha kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Unafiki itakunyima ufalme, dhambi itakunyima ufalme. Ndio maana tunasema wakati mtu anafanya ombi la toba, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Maana kuna vitabu pale mbinguni, kuna vitabu viwili, kuna kitabu cha uzima na kuna kitabu cha matendo. Kwa hivyo wapendwa, Yesu anafurahia. Ndio maana akaambia mitume, msifurahi mapepo wanawatii, furahi maana jina lako liko katika kitabu cha mbingu. Unaweza kuwa kitabu chako, jina lako liko katika kitabu cha bunge, jina lako liko kwa kitabu cha Ikulu, jina lako liko kwa kitabu cha mashirika wa Kristo. Lakini je, jina lako liko katika kitabu cha mbingu? Maana hiyo ndio inafurahisha Yesu. Yesu akitazama, ye mwenyewe anasema, mtasema oh, tuliponya watu mapepo, tulifukuza mapepo. Yesu aseme, lakini siwajui. Kwa nini? Maana akitazama, akiangalia daftari lake, anaona huyu jina lake aliko. Anajiita mtume, lakini jina lake aliko. Anajiita nabii, lakini jina lake aliko. Kwa hivyo kinachompendeza Yesu ni jina lako liwe mbinguni. Jina lako liwe mbinguni. Inampendeza Kristo kama jina lako linapatikana mbinguni. Kuna wale jina zao zinapatikana kila mahali, lakini ukiangalia mbinguni aliko. Unajua kuna wanasheria ambao wanajiita Queen's Counsel. Kwa hivyo sheria unapata na kuambia wewe jina lako liko wapi? Jina langu liko katika orodha ya wale Commonwealth lawyers. Jina langu liko katika zile mahakama ya jinai. Jina langu liko wapi? Lakini unamuuliza, je, jina lako liko mbinguni?
Maana hiyo ndio inampea Kristo tabasamu. Jina lako liko mbinguni. Tafakari siku ya leo. Je, jina lako liko mbinguni? Cha tatu ambacho kinampendeza Kristo, cha tatu ambacho kinampendeza Kristo ni mtu ambaye anavuna nafsi. Yule ambaye anavuna nafsi, yule ambaye anahubiri. Unajua, niliona video moja ya picha AI wanaonyesha vile pale Uingereza, pale niseme Europe, utapata miaka zingine 10 itakuwa Waislamu wanaonyesha zile majengo zitakuwa kama Saudi Arab, kutakuwa mangamia pale, maana wale watu wanafikia sana watu kuwaleta kwa dini yao. Lakini Wakristo hatufanyi kazi ya kuleta watu kwa ufalme wa Mungu. Jirani zako hawaendi kanisa, wewe hauna shida. Marafiki wako hawamjui Mungu, wewe haupati kama hiyo ni tatizo. Biblia inasema kwamba wavunaji ni wachache, lakini mazao ni tele. Omba mwenye shamba atume wavunaji. Kwa hivyo ukiwa mvunaji unampendeza Kristo, maana anatazama vile watu wanaangamia, anatazama vile vijana wanapotea, anatazama vile jamii inapotea, anataka uvune nafsi. Kitabu cha Luka 10:1-2, Yesu anatazama mazao ni tele, watu wasiomjua Kristo ni wengi, na anataka wewe pale uende pale uambie kuhusu upendo wa Kristo, uende pale uwafanyie huduma. Inampendeza Kristo kuliko kutoa. Nimetoa magari, lakini mke wako hajui Mungu, familia yako haimjui Mungu, itakupendeza nini? Fikia wale watu, muende nao mbinguni. Itafurahisha Kristo wakati watu wanamkubali Kristo. Kwa hivyo anatamani wavunaji wa nafsi. Tayari kama ni majengo yako, macheo tuko nazo, lakini nafsi, watu ngapi mwaleta kwa Kristo? Watu ngapi mwahubiria? Watu ngapi mwaelekeza katika ombi la toba? Watu ngapi umeunganisha na Kristo? Hicho ndicho kinamfurahisha. Cha nne ambacho kinamfurahisha Kristo, ambacho moyo wake natulia, ni mtu ambaye anasikiza neno na kulitia maanani ama kulifuata. Mtu ambaye asikii tu mahubiri na anasikia tu kama podcast, anasikia tu kama runinga, anasikia tu kama mtu ambaye anasikia redio. Yule mtu ambaye anasikia neno na anaifuatilia. Biblia inasema usiibe, auibi, usitukanane, usiue, usifanye maovu. Na unasikia na unageuka. Kila viongozi wetu kila Jumapili wako kanisani na wanapewa jukwaa, lakini wakitoka pale wanarejelea tabia zao zile zile, maana wanasikia neno na walishikilii, walitii manani, waitilii mkazo. Maisha yao hawaishi maisha ya neno, yani ni wanafiki, ni kama Wafarisayo. Unafurahisha Kristo wakati unasikia neno na unaitenda. Yakobo anasema usikuwe tu wa kusikiza neno, lakini itie katika kazi. Yesu anasema kuna mwanamke akakuja kwa Yesu akamwambia, hey, heri yule mama aliyekuzaa, heri yule mama aliyekunyonyesha. Yesu akamwambia ni heri zaidi kwa yule ambaye anasikia neno na kulitia maanani na kulishika. Yesu alisema wazi, heri yule anasikia neno na kulishika. Kwa hivyo we pale uko tu unasikia neno lakini uifuatilii. Unasikia neno na uitendee kazi, inakuwa ni shida sana. Luka 11:27 hadi 28. Luka 11:21 na 7 hadi 28 utapata hiyo taarifa. Mwanamke akaona Yesu kwa umbali, akamwambia, heri yule aliyekuzaa na yule aliyekunyonyesha. Yesu anasema heri zaidi, yeye anafurahishwa zaidi na yule anasikia neno na kulitia katika kazi. Ya tano ni watu ambao wanafuata sheria za Mungu kuliko sheria za binadamu. Marko 7:7. Kuna mafunzo ya binadamu ambao tumezishikilia sana. Hii kanisa yetu nasema hivi, lakini haiambatani na maandiko. Ni kama katiba. Katiba yote ile, hata makanisani tuko na makatiba, vikundi vyetu tuko na katiba, lakini katiba kuu ni katiba la taifa la Kenya. Vile vile pia sheria zote ziko chini ya sheria za Mungu. Usipee uzito sheria ya binadamu. Na hii ndio kitu ambacho kinafanya wazazi wetu wanalia, hawapendi Mungu wetu. Kijana wetu pale mjini ametusahau, na yule ambaye anaita mchungaji sijui hizo majina za majazi. Oh my father, oh my mama. Unashughulikia mchungaji na mke wake, unasahau baba yako. Haujui kuna baraka ambazo tu ni mzazi anaweza kukupa. Mzazi ananyeshewa pale nyumbani, lakini we pale, we ndo akusema mchungaji anunuliwe gari, ajengewe nyumba, lakini mama yako, baba yako anateseka. Ni kitu inafanyika. Hiyo haipendezi Kristo. Kristo anapendezwa na yule ambaye anashughulikia mzazi wake, yule ambaye anawatii wazazi wake, yule ambaye anaheshimu, anawapa nafasi ya kwanza wazazi wake. Hata utoe sadaka kubwa aje na mama yako ushagua analia. Kuna binti siku moja aliniambia anajuta sana. Kuna siku kanisani mwao walikuwa na mchango, na mama yake, baba yake samani, alikuwa na tatizo, akamwambia bintie, nitumie kitu. Huyo binti juu ya ile hataki kuonekana kanisani, ana kitu, akachukua akapeleka kanisani. Nikamwambia hii somo ambayo nakupa leo, mzazi ndio wa kwanza. Mzazi anakuja wa kwanza. Mzazi, mchungaji anakuja baada ya mzazi. Laana mzazi kama ako hai, hakuna mchungaji atabadilisha. Mzazi wako akikulaani, hiyo laana na ako hai, hakuna askofu anaweza kubadilisha hiyo laana. Mzazi wako akisema wewe umeniacha, tunaenda kanisa, kanisa unatoa na mimi hapa nalala njaa, tuone utakuwa namna gani. Anza kurudi nyuma, ambia mzazi na tubu. Mzazi wako, kama unaenda kanisani na mzazi wako akuite akwambie njoo unifanyie kitu fulani, mzazi wa kwanza. Mi hufanya, nikipigiwa simu leo nitatoka hapa nimshughulikie. Mzazi ukimpa nafasi ya kwanza inampendeza Kristo. Mathayo 15, Mathayo 15:1 hadi 9. Nataka tukuwe na utulivu ili tupate yale Mungu anataka tupate. Mathayo 15:1 hadi 9. Maandiko yanasema, kisha Mafarisayo na walimu wa sheria wakafika kutoka Yerusalemu, wakamwendea Yesu, wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawajali mapokeo tuliyopokea kwa wazee wetu? Hawanawi mikono ipasavyo kabla ya kula. 3. Saa haya ni maneno ya Yesu. Yesu akawajibu, kwa nini nanyi hamjali sheria ya Mungu ila mnapendelea mapokeo yenu wenyewe? Mungu amesema, waheshimu baba yako na mama yako, na anayemtukana baba yake au mama yake lazima auawe. 5.
Lakini nyinyi mwafundisha ati mtu akiwa na kitu ambacho angeweza kumsaidia nacho baba yake au mama yake, lakini aseme kitu hiki namtolea Mungu, basi hapaswi tena kumheshimu baba yake. Ndivyo mnavyodharau neno la Mungu kwa kufuata mafundisho yenu wenyewe. 7. Enyi wanafiki, Isaya alitabiri sawa kabisa juu yenu. Mungu akasema, watu hawa wananiheshimu kwa maneno tu, lakini mioyo yao wako mbali nami. Kuniabudu kwao hakufai, maana mambo wanaowafundisha ni maagizo ya binadamu tu. Kuna maagizo ya binadamu ambayo tunaipa kipaumbele. Kuna maagizo ya binadamu. Sheria 10 za Mungu zinasalia kwa sheria za Mungu. Hakuna siku zitabadilika. Ati sheria kanisani mwenu mnaipea uzito kuliko sheria ya Mungu. Biblia yatuambia wazi, hiyo umepotoka, ibada yako itakataliwa. Kwa hivyo Yesu mwenyewe, haya ni mafunzo ya Yesu, anapenda tukiheshimu wazazi, tukipenda wazazi. Kuna mchungaji nilimsikia kwa redio akisema kwa miaka 7 uhusiano yake na baba yake ilikuwa na shida. Sasa nikajiuliza, kwa miaka 7 baba yako hakukupenda, kwa miaka 7 kulikuwa na uhasama kati yako na baba yako, baraka yako itatoka wapi? Lakini nashukuru Bwana, alienda kwa babake akatubu. Hata kuwe mchungaji, ati unapata mchungaji na patai na baba yake na mama yake. Unapata mtu ati jueni uko na cheo kanisani, unafikiria ni leseni ya kudharau wazazi wako. Mzazi akisema ni final, mzazi akikwambia hivi lazima utie maanani. Hii ndio ibada Bwana anapenda, hii ndio ibada inakubalika. Anasema
Jana tumepatana na mwili wangu mwingine hapo hivyo, tumeingia hapo kwa
kuniabudu kwao hakufai. Kuna ibada haifai. Wakati umedharau mzazi wako, ujue ibada yako haifai. Hata ukeshe, hiyo ibada haifai. 6, haki. Yesu anapenda haki sana. Ndio maana amesema Mathayo 23:23 kuhusu haki. 23:23, ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, wanafiki, mnatoza watu sehemu moja ya 10 hata juu ya majani yenu ya harufu nzuri, bizari na jira, na huku mnaacha mambo muhimu ya sheria kama vile haki, huruma na imani. Kwa hivyo vitu vya maana katika huduma ni amani, huruma na haki. Hii ni Yesu anawaambia Wafarisayo wanafiki. Kwa hivyo wapendwa, Yesu anatazama haki. Kwa hivyo wakati ambapo unaenda maandamano hujakosea, unapigania haki yako ambayo iko katika katiba, katika kipengele 37 umepewa hiyo haki. Kwa hivyo ukienda haina shida, ukienda Jumatano haina shida, haina shida, maana unapigania haki, unapigania haki, haina shida. Yesu anapenda. Yesu aegemei Wayahudi wakati wanamuuliza kuhusu kutoa kodi kwa yule ambaye anaitwa Kaisari. Yesu anaangalia haki, haki sawa ya Kaisari na Wayahudi. Asemi oh, mimi ni Myahudi, wacha niegemee Wayahudi. Yesu anaangalia pande zote. Ni kama Mandela. Mandela wakati alitoka pale katika korokoroni alisema mambo haya, akasema naangalia white denominator na black denominator, naangalia ile dhulma ya wazungu, naangalia pia ujinga ya Waafrika, ignorance ya Waafrika, na naangalia oppression of the white. I'm looking at the white denominator and the black denominator. Haki, haki kwa wote. Wakati ambao unabagua watu, Yesu anaumia sana. Wakati unatenga watu, Yesu anaumia sana.
Wakati ambao unagawa watu kwa msingi ya jinsia, kwa msingi ya kikabila, ya kidini, Yesu anaumwa sana. Anaambia watu, patia Kaisari kilicho chake na umpatie Mungu kilicho chake. Maana Yesu anapenda haki. Anapenda haki kwa wote. Inampendeza Bwana. Ya saba, Yesu anapendezwa na muombezi, yule ambaye anapenda kuomba. Maana Yesu alipenda kuomba. Ndio maana Mathayo 6 anafundisha kanisa jinsi ya kuomba. Anasema wakati alienda pale, Biblia inasema Luka 22:45 hadi 46, Biblia inatuambia kwamba alienda mlima Zaituni kama desturi yake, na wanafunzi wakamfuata, wakaenda pale maombi. Akaenda pale, wakati anaomba, kifo inakuja, kifo nzito sana. Malaika baka anakuja kumtia nguvu. Anarejea pale, maana aliwacha kwa umbali ya kurusha mawe. Anapata wamelala sana, anapata wako na usingizi nzito, wamelala fofofo. Yesu aliwauliza vipi? Akawaambia, mbona mnalala? Amkeni, msali, msije mkaingia katika kishawishi. Kwa hivyo Yesu anapendezwa wakati unaomba, maana anajua maombi litasaidia. Hata mchungaji asiyeomba ni mchungaji ambaye anaweza kuanguka wakati wowote. Ukiangalia mchungaji ambaye ako katika hizi sakata, angalia maisha yake, angalia mambo yake ya maombi, angalia siku ngapi anaomba, angalia ratiba yake ya maombi. Mtu yoyote ambaye haombi, shetani atambui mtu yoyote. Kama uombi utaanguka kesho. Ndio maana unapata wachungaji wanaanguka, maana wamesusia maombi. Yesu anapenda ukiomba. Ukiomba. Ndio maana jana tumejifunza juzi Wathesalonike wa kwanza 5:16, Biblia inasema sali kila wakati. Paulo anaambia kanisa ya Wathesaloniki waombe kila wakati. Yesu anapenda ukiomba ili usianguke. Yesu hapendi ukianguka. Yesu hapendi. Ndio maana akaambia Petero, nimekuombea. Shetani anatamani akupepete kama ngano, lakini nimekuombea ili imani yako isififie. Yesu hapendi ukibackslide. Umejua matunda ya ufalme, umejua mambo ya ufalme, alafu kesho unaanguka. Kwa hivyo ndiyo maana anapenda ukiomba. Yesu anajua huyu akiomba atasimama, huyu muombaji atashinda hii majaribu. Kwa hivyo Yesu anapenda sana wakati uko na muda ya kuomba. Wakati unaomba, Yesu anapendezwa sana. Lakini tumesusia maombi, ndio maana tunashindwa, ndio maana maisha yetu imejaa huzuni, ndio maana mambo yetu hayafui fora, hayanogi. 8, Yesu anapendezwa na anayependa hekalu. Najua kuna watu wamechapisha tisheti, watu wamepiga vibao, watu wanaandika tumeacha kanisa na tujaacha Mungu. We have left the church and we have not left God. Yesu ndio Mungu, Yesu ndio kanisa. Yesu ndio kanisa. Anasema vizuri sana. Ukisoma kitabu cha nafikiria ni Waefeso 2:15. Waefeso 2:15. Anasema tunajua kwamba yeye ndio mawe ya msingi ya kanisa. 2:15. Ephesians 2:20. Ya Waefeso 2:20, mmejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, na Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Kwa hivyo kanisa ni Yesu. Yesu ndio jiwe kuu la msingi. Kwa hivyo wakati ambapo umeacha jiwe kuu la msingi, itasimama vipi? Nyumba gani itasimama bila foundation?
Kwa hivyo anapenda ukipenda hekalu, ukijiunganisha na madhabahu, ukijiunganisha na kanisa, inampendeza sana. Ukiangalia Luka 4:18, maandiko inasema Yesu akaenda katika sinagogi kama desturi yake. Ukisoma pia kitabu cha Matendo ya Mitume 17, Paulo akaenda katika mji ya Thesaloniki, akaona sinagogi wa Wayahudi. Maandiko inasema aliingia katika sinagogi kama desturi yake. Kwa hivyo Yesu anapenda ukipenda hekalu. Watu wamependa ikulu kuliko hekalu. Daudi anasema Zaburi 150 sura mstari wa kwanza kwamba mtukuze Bwana katika hekalu lake. Mnapenda sana kutukuza Bwana katika uga ambao pia watu wa dunia wanaenda. Hey, tuende wapi? Mahali wanaenda ndio mnaenda. Mnasimamisha madhabahu. Mahali jana watu wa dunia walisimamisha. Sauti gani inanena pale? Tuende kanisani. Tuende kanisani. Tupende hekalu. Tupende hekalu. Hey, tupeleke kanivo. Tupeleke ile ingine. Tupeleke wapi? Ibada za mambo ya Mungu. Yule ambaye alikuwa mtumishi wa ule akida, the centurion servant, akagonjeka, wakatafuta Yesu. Vile Yesu alisikia huyu jamaa alitujengea hekalu, Yesu aliacha shughuli zote amshughulikie. Maana Yesu anapenda watu ambao wanapenda hekalu, wale watu ambao sura zao zinaonekana hekalu. Unajua, mnafikiria tu tunawalazimisha kwenda kanisa. Hapana, kuna malaika ako zamuni. Ukisoma Ufunuo 11:1, kuna malaika anatumwa kushuhudia wale ambao wanakanyaga ndani ya kanisa. Kwa hivyo we usipoenda, kuna malaika ambaye pale ataandika, sijaona mtu fulani. Ako wapi? Anaona mpira pale Vision. Sijaona mtu fulani. Anafanya nini? Anacheza kamari. Sijaona mtu fulani. Anafanya nini? Anacheza draft. Sijaona mtu fulani. Ameenda wapi? Ako chama. Kwa hivyo Kristo anapendezwa na yule ambaye anapenda hekalu. 9. Hii ni kitu ambacho lazima tuitilie maanani. Kristo anapendezwa na muumini hadi tamati. Kristo anapendezwa na muumini hadi tamati, yule ambaye ameokoka leo mpaka milele. Unajua kuna watu wameokoka wakiwa na Wakristo. Kuna watu wameokoka na wale watu ambao wanawajua, lakini wakiwa pale faragani wanafanya vituko. Watu ambao ni vuguvugu kama kanisa Laodikia. Kuna watu wanamaliza na mwili. Kuna watu naona miujiza zao, unajua ni mtu ambaye anamaliza na mwili, matamshi yao anamaliza na mwili. Lakini Kristo anapendezwa na yule ambaye ameokoka hadi mwisho, yule ambaye amefanya uamuzi kumkubali Kristo na kusimama kidete licha ya majaribu, kusimama wima na kutangaza ukuu wa Bwana, kuhifadhi ushuhuda. Anapendezwa sana hadi tamati. Yesu kuna kitu inamhuzunisha. Anauliza wakati ambapo nitarejea. Kitabu cha Mathayo 18:8, Luka samani, Luka 18:8, anauliza, je, kutakuweko na imani duniani atakaye wakati mwana wa mtu atakapokuja? Je, kutakuweko na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja? Kuna watu tayari wameanguka kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wameanguka kwa ajili ya shida za dunia. Kuna vijana, unajua siku hizi hata vijana wanajiuza. Juu kijana na pesa, anaambiwa leta simu tu, tukulawiti tukupe pesa.
Inafanyika katika mji, na kuna wengine walianza katika kanisa, wameacha imani kwa ajili ya misuko ya dunia, wameacha dunia, wameacha wako. Kama ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:10, kuna mtu anaitwa Demas, alipenda dunia sana akaacha huduma. Kuna watu wameacha Mungu, wako na kanisa lakini wamemwacha Mungu. Wako kwa biashara ya kanisa, wanatafuta pesa kupitia kanisa, na hiyo inamhuzunisha Kristo. Anataka yule ambaye amesimama, imani yake imesimama wima, anapenda sana. Ndio maana anasema Mathayo 24:13 kwamba yule ambaye atavumilia hadi mwisho atakombolewa. Ndio maana anasema yule wa mwisho atakuwa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Kuna watu wamehubiri sana, lakini wako kwa njia ya jehanamu kwa ajili ya zile tabia ambao wanafanya, zile unafiki ambao wanafanya, usherati ambao wanafanya, maovu ambao wanafanya, wako kwa njia ya jehanamu. Tunawasifu sana hapa duniani, lakini Bwana, mwisho wao itakuwa ya huzuni, mwisho wao inahuzunisha sana. Yesu je, wakati narudi kutakuwa na imani duniani? Kuna wale ambao walianza na roho, sasa wanamaliza na mwili. Hao ndio Yesu anauliza, je, nitapata huyu dada ameokoka? Je, nitapata huyu mchungaji bado amanipulate watu, alagai watu, anatumia ukora, anatoa unabii ya uongo, anafanya miujiza gushi? Je, nitapata huyu ndugu ambaye alikuwa mzuri bado amesimama? Ezekiel alikuwa anasema watu wa kanisa yake wanapachikana mimba. Je, nitapata ule msichana wa sifa na ibada wa kundi la sifa ameokoka bado? Yule mshemazi bado ameokoka bado? Nitapata yule mchungaji, yule kiongozi wa kanisa ameokoka bado? Hiyo ndo swali Kristo anauliza. Kwa hivyo wakati ambapo anakuona umeokoka leo, umeokoka kesho, anasema yes, bado niko na mtu. Inampendeza sana kwa manabii 7,000 ambao hawajainamia Mungu wa Baali kama wakati wa Eliya. Dunia imechanganyikiwa sana, dunia imelewa sana, inahitaji mtu ambaye atasema mi nasimama wima. Ubasha na ushoga, nasema bado nitaamini Kristo, bado sitaendea sugar mummies, bado sitaendea sugar daddy, bado sitaharibia mtu nyumba. Unasema mi namtumainia Bwana. Mungu amesema kila mtu ako na ubavu wake, nitasimama wima nimtumainie Bwana. Kuna ingine hapa ya 10, anapendezwa na asiyemuonea haya na kuonea Injili. Unajua kuna watu hata kuchapisha mambo ya Kristo katika mitandao ya kijamii wanaogopa, maana wanaona haya. Kuna watu wanaenda kanisa kisiri, maana wanaonea Mungu haya. Kuna watu wataka kujiunganisha na Kristo, wakiona watu wanaogopa kujitambulisha na Kristo. Kristo anapendezwa kujitambulisha na yeye. Anasema mtu akinionea aibu mimi na mafundisho yangu, ukimuonea aibu yeye na mafundisho yake, mwana wa mtu atamuonea aibu mtu huyo wakati atakapokuja katika utukufu wa Baba yake na utukufu wa malaika watakatifu. Kwa hivyo ukimuonea Mungu haya, jua Mbogi Genje, unamsikilia Mungu haya kwa ajili ya wale wamama wa chama wanauliza nani ataomba, unasikia aibu. Nani atatuombea tuanze mkutano, unasikia aibu. Yule ambaye anasikilia Mungu haya, Mungu atasikia, Yesu atasikia aibu mbele ya watu wengine, mbele ya Mungu, mbele ya malaika watakatifu. Unaogopa kusema umeokoka, maana utapoteza deals. Unaogopa kusema umeokoka, maana zile tabia unafanya kisiri. Unaogopa, afadhali useme hata Kwa kundi useme nimeokoka, afadhali wakuchekelee, lakini dunia itapita, lakini neno la Bwana alitapita.
Amen.
Unamsikilia Bwana haya kwa nini? Unaogope, unasikilia Mungu haya kwa nini? Mbona Waislamu, angalia Ijumaa, enda mjini, utajua ni mjini vile wanajivunia. Utapata wamevaa kanzu, utapata wanatembea na zile rozali zao, yani wanajivunia. Lakini Wakristo hawajivunii. Hatujivunii Yesu wetu, hatujivunii.
Oh, wale wanaongelea
Hata wazee wa kanisa, unapata mtu ni mzee wa kanisa, hakuna mtu anajua. Najua mchungaji ambaye ako ordained mpaka ako na white collar, lakini familia yake ijawahi kujua ako ordained, maana ajivunii.
Nimetafuta kazi.
Jivunie, jivunie, maana ukimsikilia aibu atakusikilia aibu mbele ya malaika.
Sasa narudisha hivyo.
Luka 9:26
Na nyundo yangu.
11. Yesu anapendezwa na yule ambaye anapenda ushirika, yule ambaye anapenda ushirika. Ndio maana kitabu cha Ibrania inatuambia usiache ushirika wa ndugu, ati nitajiombea tu. Kuna rafiki yangu anaitwa Mose. Huyu jamaa kila siku ako pale anafuatilia video vya Ezekiel usiku na mchana. Kuna kitu unakosa, unakosa ushirika ya wandugu, unakosa ushirika wa wandugu. Kuona video ya Ezekiel na kutuma itoshi, unahitaji kujiunganisha na wandugu. Maana kitabu cha Mika nasema unganisha vikosi, gather your forces. Lazima tukue pamoja. Gather to me my saint, kitabu cha Zaburi. Lazima tukuje pamoja ndio tupate nguvu. Wachawi wanakuja pamoja ili walete shida, lakini Wakristo hautaki kuwa na umoja wa waumini. Kitabu cha Efeso nafikiria ni 2:2. Biblia inasema they have one spirit, one heart and one body. Yaani ni kitu kimoja. Angalia Yesu. Yesu kila wakati yeye ni Mungu, lakini anabeba mitume, twende tuombe, maana anapenda ushirika. Anateua watu 12, anateua watu 72, maana anapenda ushirika. Na anasema nini? Mathayo 14, 13 na 14. Watu wamejaa pale wanamsikiza. Imefika saa 10, saa 7, wamehisi njaa. Yesu anasema hapana, hawa ni marafiki zangu, si lazima waende. Maana Yesu anapenda company. Yesu anapenda company, anapenda ushirika. Lakini kuna Wakristo wapendi kushirikiana wengine, wapendi. Yesu anapenda, ndio maana anauliza mitume si lazima waende, wacha wakuje hapa, wacha tukae nao, wacha wapate baraka za Bwana, wacha wapate mambo Yesu anataka apate. Mathayo, sikia yale Yesu anasema 14, 13 hadi 14. Yesu anauliza 13, 14, 13 hadi 14. Yesu alipopata habari hiyo, aliondoka mahali pale kwa mashua, akaenda mahali pa faragha peke yake. Lakini watu walipata habari, wakamfuata kwa miguu toka mijini. Basi aliposhuka pwani, alionea umati mkubwa wa watu, akawaonea huruma, akawaponya wagonjwa wao. Kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimuendea wakamwambia, mahali hapa ni nyikani, ni saa za mchana zimewapata. Basi pita, basi waage watu ili waende vijijini wakanunuliwe chakula. Yesu akawaambia, 16, si lazima waende, wapeeni chakula. Si lazima waende. Yesu anapenda company, anapenda sana company. 12, Yesu anapenda watumishi. Yesu anapenda watumishi. Marko 10:20-45. Yesu anasema nimekuja kutumikia, Sijakuja kutumikiwa, nimekuja kutumikia, kutoa maisha yake kwa faida ya watu wengi. Marko 10:45. Yesu amekuja si kutumikiwa, ila kutumikia. Anapenda watu ambao wanatumikiana. Kuna mama ya Yohane na Yakobo wakaenda wakaambia mama yao, enda uongee. Unajua mama wako na hiyo upako ya kufanya mtu aingie box. Kuna venye wamama wanajua wakitaka kitu utawapa bila hata kujua. Kwa hivyo pia vijana wa Zebedi wakamwendea mama yao, wakamwambia nenda utuongelee Yesu, mwambie tufanye tukue karibu naye zaidi, tukue kando yake katika ufalme. Yesu akamwambia hizi mambo yangu. Ukisoma Marko 10, Mathayo 20:20, 26, akasema anayetaka kuwa mkuu lazima awe mtumishi wa wote. Kwa hivyo wakati uko mtumishi, wakati unatumikia watu, unaguza moyo wa Yesu. Ndio maana akaambia mama ya Yohane na Yakobo, ni sharti uwe mtumishi.
Inakuanga nimejitoa kwa hizo manini.
Ndio maana Yesu anaosha watu miguu, maana yeye ni mtumishi.
Ah, na unajua vijana.
Anahudumia watu, maana yeye alikuja kutumikia watu. Alikuja ili atumikie watu, maana yeye ni mtumishi. 13, anayependa, anayempa kipaumbele. Unajua dunia kuna mambo mengi sana, shughuli ziko nyingi, mpaka watu wanakosa muda kwenda kanisa, na hiyo inamhuzunisha. Wakati wa Mungu ni wa Mungu, na wakati wa shughuli zingine ni shughuli zingine. Ndugu wetu Waislamu, ikifika wakati wa sala wanaenda kwa sala, lakini Mkristo natafuta unga, na bado hakuna utofauti, bado hakuna utofauti. Mpe Kristo kipaumbele. Yesu akatembelea Martha na dada yake Maria. Martha akaenda pale kuanza kuosha vyombo, kuanza kufua, zile shughuli tu za nyumba. Maria naye akasema, huyu Bwana hatuko naye kila siku. Akasema mimi nitaacha vyote niende kwa Yesu. Yesu akaanza kumfundisha mambo ya ufalme. Martha akajiuliza, mimi naumia peke yangu, dada yangu ako pale analaza damu. Akaenda kulalamikia Yesu. Yesu akamjibu, Maria amechagua kitu bora zaidi ambacho hakuna mtu atakayemnyang'anya. Luka 10:41 hadi 42. Kwa hivyo ukimpa Yesu kipaumbele unapata kilicho bora, ni kitu kizuri zaidi kuliko mambo yote, maana unampea priority. Sijui unampa nini, mpe priority. 14, Yesu anapenda mpenda maadui na kuwaombea. Mpenda maadui na kuwaombea, kitu ambacho ni kigumu kupenda adui. Yesu anaanza kwa kusema kwamba imeandikwa, ndio, mpende rafiki na uchukie adui, mpendeni jirani na uchukie adui. Lakini nawaambieni, wapendeni maadui na muwaombee, ili muwe watoto kamili wa Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo unaombea adui, unampendeza Kristo. Wakati ambapo unapenda adui, unampendeza Kristo. Ni mambo magumu, lakini natulazimu tufanye. Penda adui, muombee adui. Biblia inasema ukimpendeza Kristo, anafanya huyu adui awe rafiki yako. Saa zingine kuna vitu tutajifunza kwa adui. Mpende adui. Kuna mahali adui atakusaidia. Mpende adui. Usitake adui akufe. Ile maombi tunaomba siku zote, hey, adui akufe, sijui nani akufe, sijui akufe, sijui akufe. Hapana, hatukuita kuombea watu wafe. Tulikuja ili tuwape watu uzima.
Mitume hawakuombea wachawi wafe, waliombea wachawi ambao ni adui ya Injili waokoke. Ndio maana walichoma irizi zao miguuni ya mitume wakamkubali Kristo. Adui mpende. Ukimpenda, kitabu cha Methali 25:21 hadi 22 inasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula, adui yako akihisi kiu mpe maji, na nitamfanya atapata aibu. Maana atajiuliza, nachukia huyu mtu na ananitendea mema, nachukia huyu mtu na ananifurahisha. Kwa hivyo atapata aibu. Ukitendea adui vyema atapata aibu, na itakuwa aibu kama moto, kala moto kichwani mwake. Methali 25:21 hadi 22. Kwa hivyo penda adui. Yule ambaye anapenda adui anamfurahisha Kristo. 15. Yesu anapenda keroma. Na hope una diglo. Yesu anapenda keroma. Keroma ni sheng. Unajua sisi millennials sheng zetu ni tofauti na Gen Z. Sheng zetu zilikuwa za kikabila. Sheng zetu zilikuwa ni zile tumetoa katika kabila zetu, haswa Kikuyu na Kijaluo. Unapata mtu anasema msichana ambaye ako na upako ya makalio, tunasema huyu ako na madhudha. Hiyo ni Kikuyu. Ama tunasema vitu kama mtu akifilisika ama msichana asiyekuwa na upako ya urembo, tunasema amechuado. Hiyo ni Kijaluo. Tunasema huyu amebeat. Hizo ndo zilikuwa sheng zetu. Lakini vijana wa siku hizi ni unadiglo, yani unanipata unadiglo. Za siku hizi ni kucheza na maneno. Anakuambia kama Masai nengi, yani masaa mengine tuchekiane Masai nengi, yani masaa mengi, yani ni neno tu anabadilisha. Wanakuambia mambo kama mlango, wanakuambia mngola, wanakuambia kama ayuko, wanakuambia anaku. Yani hizo ndo sheng za wakati huu. Nyuma manyu, yani hiyo ndio sheng. Kwa hivyo Yesu alipenda keroma. Keroma ni sheng, ni chakula. Yesu alipenda chakula. Kwa hivyo yule ambaye anakuambia kila siku niko naomba, nitafute uso wa Bwana, omba lakini pia ujibonde, maana Yesu alipenda keroma. Ya na hope una diglo. Yesu alipenda keroma mbaya, alikuwa anapita na keroma. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba Yesu hii tutafute hii. Nataka ndo tuangalie story ya Yesu akipenda keroma. Ukisoma Mathayo 11, Mathayo 11, 19, Biblia inasema mwana wa mtu akaja anakula na kunywa, nao wakasema mwangalieni huyu mlafi na mlevi. Kwa hivyo Yesu hakutupa mbao. Wakati ilikuwa kujibonda, anakatuma, akisikia kaunenge mara hiyo hiyo anashika keroma. Maana Yesu alipenda keroma. Ndio maana ukiona wachungaji kwa hii table ujue kwamba wanafuata tabia ya Yesu, maana Yesu pia alipenda keroma. Useme ati yeye watu ni walafi, mbona wanapanda hii table? Hapana, Yesu alipenda keroma. Nimekuambia watu wanamuita mlafi, maana alipenda chakula. Cha mwisho, Yesu alipenda kila mtu. Yesu alipenda kila mtu. Kwa hivyo ukipenda kila mtu, ujue kwamba uko na tabia za Kristo. Alipenda kila mtu, mpaka wale wanatusalimia chudi, inasema aje? Chude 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 genje, wale wanatugotea hivi. Ingekuwa wakati wa Yesu, pia Yesu angekuwa anaambia chude chude, maana alipenda wote. Chude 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 genje, wote angekuwa anabonga nao. Yesu alikuwa anapenda mpaka anaitwa hiyo Mathayo 11, yani mpaka anaitwa rafiki ya watenda dhambi, rafiki ya makahaba, rafiki ya watoza ushuru, rafiki ya Wasamaria. Maana Yesu alipenda kila mtu. Kwa hivyo ukipenda kila mtu unakuwa rafiki wa Yesu. Umediglo.
Unakuwa rafiki wa Yesu na Bwana atakutendea mema. Mungu akubariki Baba, katika jina la Yesu tunaomba Baba ufanyike kwetu vile maandiko yanasema, uumbwe ndani yetu ili tukuwe na mawazo yako, tuweze kutenda vile unavyotaka. Chukua ushukani ya mawazo yetu, chukua ushukani ya matamshi yetu. Wacha maisha yetu Baba ikupendeze. Wacha mfalme wa ajabu, kila kitu ambacho tunafanya kikupe sifa na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kwa anwani yetu. Ningependa nikusihi like, share, comment and subscribe. Ambia watu kama unabarikiwa, ambia watu like, share, comment and subscribe, na utabarikiwa sana. Ukisema mtumishi wa Mungu, Yesu alitoa. Hii ni tabia pia ya Yesu, na anapenda watu ambao wanatoa, watu ambao wanajitolea wanapata baraka. Kwa hivyo pia ningependa usimame na hii huduma ile Bwana amekuamini nacho, pia tuamini nacho, tushiriki. Nimekuambia Kristo anapenda ushirika. Unaweza kusema niko na kiti moja ya plastic mbili tatu, nataka nikusaidie katika hii huduma. Niko na kitu ambacho situmii, nataka nikusaidie katika hii huduma. Nataka nikulipie kodi, nataka nikufanyie hivi, nataka nikuhakikishie Mungu ambaye na muabudu hata kuachilia. Fanya ima, tuma kwa wale ambao wanasema tutatuma vipi. Unaweza kutuma kwa njia ya Mpesa, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528, ama paybill 247247, paybill number 247247, 0725 102 528. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi, wacha tupatane katika makala mengine. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema hadi Masai nengi. Masalam.